Usiku wa kuamkia tarehe 19, PUTIN alikuwa na mkutano mkubwa wa kufunga mwaka na raia wa Urusi ambao kiutamaduni huwa unafanyikaga kila mwisho wa mwaka. Rais wa nchi anakuwa na mkutano na waandishi wa habari na kupokea maoni ya wananchi wake kuhusiana na mwaka ulioisha na yeye kutoa taarifa ya hali ya nchi. Yaani kwa kifupi, aina ya mkutano ambao PUTIN aliufanya ni kama vile baba anavyokaa na watoto mwisho wa mwaka wanadiscuss mambo ya familia yao. Kwa hiyo ni mazungumzo yalikuwa ya kifamilia. Sasa huu mkutano kwa mwaka huu ulikuwa tofauti. Kumbuka huu mwaka habari zilizouza zaidi duniani zilikuwa zinahusu Urusi. Yaani jina Urusi ndio limeuza kuliko kitu kingine chochote katika umma wa habari huu mwaka unaokwenda kuisha. Sasa PUTIN katika huu mkutano alikuwa na zaidi ya maswali milioni 2 kutoka kwa wananchi wake. Alafu pia alialika zaidi ya waandishi wa habari kutoka nchi zaidi ya 80. Kwa hiyo hapo uwe na uhakika akina BBC, akina CNN, akina nani wote aliwaalika, wote aliwaalika na walikuwepo. Sasa kwenye huu mkutano alijibu maswali yote kuhusiana na vita, hali ya uchumi wa nchi na mwelekeo wao kwenye kuishinda hii vita. Sasa aliulizwa swali moja kuhusiana na dhihaka iliyokuwa inafanywa juu ya silaha yake mpya aliyointroduce ya Oreshnik. Je, ni kweli na uwezo kama alivyosema au ni uongo kama vile magharibi wanavyoidhihaki? Jibu alilolitoa ni sawasawa na useme amewatukana Marekani na Ulaya, yaani amewatukana NATO nzima. Yeye hakuwa na maneno mengi. Yeye amesema hivi, kama hawataki kuamini uwezo wa silaha yake, Marekani na Ulaya wachukue air defense zao zote waziweke pale Kiev, alafu yeye aiwashe Oreshnik yake, alafu waangalie kama hizo air defense zote hataziharibu. Hebu naomba kwanza umsikilize mwenyewe kwa maneno yake akijigamba kwa Oreshnik yake.
If those Western experts you mentioned think that Oreshnik can be shot down, we propose them and those in the West and the United States, who pay them for their analysis, to conduct some kind of technological experiment, a high-tech duel of the 21st century.
Никаких нет для того, чтобы сбить эти ракеты. Ну, а если вот те эксперты западные, про которых вы сказали, так полагают, пусть они предложат нам и пусть предложат тем на Западе и в США, кто им платит за их анализ, произвести некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль.
Let them name some object, let's say, in Kiev, concentrate all their air defense and missile defense forces there, and we will hit it with Oreshnik and see what happens. We are ready for such an experiment. Is the other side ready?
Huyo ndio PUTIN akijigamba kwa silaha yake. Huyo ni rais wa nchi akionyesha confidence ya uwezo wa silaha yake. Na kihali halisi upande wa pili, yani NATO, wameshakubali hii vita, wameipoteza. Wakati PUTIN akiwa na huu mkutano wake na watoto wake ndani ya nchi yake, Zelensky alikuwa kwa wanaomsaidia Umoja wa Ulaya kwenye kikao. Mazungumzo yanayofanyika Umoja wa Ulaya sasa hivi, kichwa cha habari ni kwamba the future of Ukraine cannot be decided on the battlefield. Hicho ndo kichwa cha habari cha sasa cha vyombo vya habari vya magharibi, kwamba hatma ya Ukraine haiwezi kuamuliwa kivita tena. Kwa mtu ambaye unafuatilia hii vita, unakumbuka maneno ya kibabe ambayo yalikuwa yanatumika kwenye ugomvi. Unajua ndugu, vita inavyoanza, kitu cha kwanza watu wanachokiangaliaga ni namna gani unaweza kupigana ile vita kwa muda mrefu. Supply route yako kadri unavyosonga mbele, je, ni sustainable? Sasa mahesabu yaliyopigwa wakati hii vita inaanza ni kwamba Urusi hana uwezo wa kupigana hii vita kwa muda mrefu, hana huo mtaji. Na mpaka leo debate kubwa ndo hiyo, hii Urusi imepata wapi hii power ya kupigana hii vita mpaka sasa? Ndo magharibi wanaumiza vichwa wenyewe. Ndio maana lugha sasa hivi imebadilika kwamba hatma ya Ukraine sio kutumia vita tena. Kuna kitu Urusi amewahi kukifanya wakati hii vita inapiganwa mpaka Ulaya wakatetemeka. Kuna siku PUTIN alitumia makombora 1000 plus, wakati Zelensky alitumia makombora 200. Unajua vita inavyopiganwa kuna watu wanarekodi adui amerusha makombora mangapi na wewe umetumia mangapi. Hiyo kwenye vita, kama vile watu tunavyoangalia mpira, mpira ukiisha unaambiwa fulani alipiga pasi kadhaa, walipiga mashuti kadhaa. Hiyo staili ya kurekodi kwenye mpira ilitoka vita, yani wameiga kwenye vita. Kwenye vita lazima umfuatilie adui yako anatumia silaha kiasi gani kwa siku, ili uangalie unaweza kwenda naye. Sasa hiyo siku baada ya PUTIN kutumia zaidi ya makombora 1000 na Zelensky akatumia makombora 200 tu, wanaomsaidia Zelensky yani NATO walimwambia inatakiwa uadapti kupigana kama NATO, yani more economic, sio unapigana kisoviet kama ndugu yako. It's very stupid. Kama mwenzako anaweza kutumia makombora mengi hivyo kukuoverwhelm. Hata kwenye mpira tunajua anayepiga mashuti mengi langoni ndio mwenye chance ya kuscore goal.
So the one who is using more missile ndo anakupush nyuma. Pointi ni kwamba wameshajua kwamba hii vita hawawezi kuishinda. Kwa hiyo vichwa vya habari sasa hivi ni kwamba hatma ya Ukraine ni kwenye mazungumzo. Alafu kingine, mtoa pesa mkuu ambaye alikuwa Marekani hatoi tena pesa kwa sababu anaingia madarakani ni Donald Trump. Kumbuka sasa hivi Zelensky anapigana kigaidi zaidi. Nakumbuka amelipiga jengo la Kazan gorofa, ule ni ugaidi, ile sio vita. Kwenye uwanja wa mapambano Putin anajiongezea shamba kila siku. Na Putin anapambana kuongeza shamba kubwa kwa sababu tayari anajua huyu mtoto watakwenda kuongea naye. Na yeye amegusia kama huyu mtoto anataka mazungumzo, ufanyike uchaguzi mkuu, maana yeye sio rais halali wa nchi. Ufanyike uchaguzi mkuu, hata kama atashinda yeye, mimi nitaongea naye. So Putin ameshagusia hilo kwamba mazungumzo kweli anayataka, ila na rais halali wa Ukraine, sio Zelensky aliye madarakani hivi sivyo halali, kwa sababu muda wa uchaguzi mkuu yeye alipitisha, nchi ikabaki kwenye martial law. Ukraine mpaka leo na kesho bado iko kwenye martial law, yani inaendeshwa kijeshi. Ndio maana vijana wanakamata kwa moto barabarani, wanapelekwa frontline kupigana. Hiyo ndio kelele kubwa ya Putin kwamba in a frontline kumejaa wanawake na vijana wasio na experience ya kupigana. Vita imeshaisha, hakuna vita ndugu. Na upande uliokuwa unamsaidia huyu mtoto wana fedheha kubwa, wana fedheha isiyopimika. Hii ni fedheha kwa NATO. Wamejigamba sana ndugu. Unajua tumelelewa kipindi cha NATO. Sisi kizazi chetu sisi ni kizazi cha NATO, imebaki yenyewe. Kizazi cha baba zetu ni kizazi cha kina Soviet na Marekani. Sasa hizi kizazi chetu cha NATO hakitaki kuamini kwamba eti Putin anaweza akaipiga NATO. Sasa tafsiri ya Putin kuambia kusanyeni air defense zenu zote mzieke pale Kiev, mimi naweza nikaziharibu kwa Oreshnik. Si tu silo. Yaani kwa namna nyingine Putin anaweza ni kama amewaambia kwamba mimi naweza nikawapiga wote nyie NATO. That's the meaning. Kama Putin anaweza akazipiga air defense za NATO, tafsiri yake anaweza akaipiga nchi yoyote ya NATO. Haya, mwingine atasema yeye hawezi kupigwa, naye anaweza akapigwa, lakini hamaanishi kwamba yeye hawezi kuharibu, kwa sababu vita ya wakubwa ni mutual destruction, inaitwa hivyo. Vita ya kubwa inaitwaga ni mnaumizana, hakuna kuumiza. Vita ya mkubwa na mdogo ndio mdogo anaumizwa, kama vita sasa hivi ya Ukraine na Urusi. Zelensky anaumizwa japokuwa anajaribu kiugaidi, lakini it's not hawezi kumpiga kama anavyopigwa yeye. Elimika usiwe msomi.